Ukiona kiongozi yoyote yule ambaye anajiita ni kiongozi wa dini, anaona watu wanatekwa ananyamaza kimya, anaona uovu ananyamaza kimya, anaona mabaya yanafanyika ananyamaza kimya, we jua tu kwamba huyo mtu ana mazito mengi sana ndani ya moyo wake. Yaani we jua tu ameficha siri nyingi na mabaya mengi ndani ya moyo wake ambayo watu wa juu wanayajua, na ndio maana unakuta anajua tu kabisa nikiongea ndachomolewa flash. Mimi nasema hivi, haya ni yale tuliyoyajua, lakini kuna mengi ambayo hatujayajua, mengi sana ambayo hatujayajua. Hawa watu wana mazito mengi sana kwenye maisha yao, wana historia mbaya sana na ngumu sana kwenye maisha yao, ngumu ngumu na mbaya sana. Usione kwamba wananyamaza pale ambapo wanakuwa wanaona udhurumaji unakuwa unafanyika. Ukiona kiongozi yoyote wa dini anakuwa ni mtu wa kufumbia macho mabaya, hakemei mabaya, anasema mimi sio karama yangu, mimi hicho sio kipawa changu. Yaani sio Mwingira tu, mimi hicho sio kipawa changu, mimi sio karama yangu. Ujue nyuma ya dini wamejificha na mazito mengi, wamejificha na mabaya mengi sana, kuna magumu mengi sana ambayo wanakuwa wanayafanya. Yaani sio hilo tu ambalo nasema sijui hilo moja, sio haya tu ambayo yamefahamika. Haiwezekani kiongozi wa dini, Askofu Mwingira, watu wanapigwa risasi kwenye shamba ambalo na wewe upo humo, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa, na wewe upo kimya, na ni kiongozi wa taasisi hiyo.
Nafuu mbunge, kubali kushindwa bunge, lakini wananchi wapate kura, wapate kuishi vizuri. Hatuwezi, Mheshimiwa Spika, wabunge wako kuwa waoga. Waheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge wa kununuliwa.
Tukafunga safari kwenda Sumbawanga, kilomita nyingi. Nilipofika kule, Mheshimiwa Spika, niliyoyakuta, niliyoyaona, nilibadilisha mtazamo wangu kuhusu wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuta umaskini uliopindukia wa watu wa vijiji vile, hawana mahali pa kulima. Watu wa Sikaungu mwaka huu hawajalima kabisa, hata chakula kitakuwa shida kukipata. Nimekutana na watu wamekatwa masikio, nimekutana na kina mama wenye umri mkubwa kabisa wamebakwa. Mheshimiwa Spika, nimekutana na kijana amepigwa risasi ziko kichwani. Nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale, nilijiuliza swali moja. Huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amuoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu.
Shigongo, ngoja tuliweke sawa. Akitajwa mtu mmoja kwa jina lake atakuwa hajatendewa haki na Bunge. Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe kauli yangu iwe hivi. Hivi huyu Efata kweli, huyu Efata kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani?
Mheshimiwa Spika, najaribu kujiuliza hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali tumeonyeshwa mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PF3 walitoa wapo.
Angeliwakemea wangemuelewa kama baba yao, lakini mpaka kuona yanaendelea, na yeye ujue amebless, amebariki hicho kinachoendelea katika. Tuache kumung'unya maneno, na yeye amebariki kinachoendelea. Yeye kama kiongozi, mara zote washirika wanakuwa wanawaheshimu sana viongozi wao wa dini, na wanakuwa wanaheshimu sana misingi ya dini yao. Endapo kiongozi huyo wa dini yao atakuwa anaongea au kukemea hayo ambayo anayafanya, lakini kuona wanaendelea watu kubakwa miaka nenda miaka rudi, wanaendelea kubakwa, wanaendelea kupigwa risasi, wanaendelea kulawitiwa, wanaendelea kufanyiwa ukatili. Njia iko hapa, lakini wanaambiwa wakazunguke sijui wapi huko. Ujue na yeye amebariki, amebariki.
Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi inashughulika na imani za kiroho, ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hawa wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana, hapana Mheshimiwa Spika. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola.
Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Asema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana.
Watu wanapotea kimya, watu wanauawa kimya, watoto wanapotea kimya, watu wanatekwa kimya. Mengi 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 ambayo yanakuwa yanaendelea, ambayo kama viongozi wa dini ndio waliokuwa wanatakiwa wakemee. Viongozi wa dini ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuongea, lakini wako kimya. Nini maana yake? Hiki ambacho kinakuwa kinasemwa kinaendelea kule, hiki ambacho wanaongea wabunge, hiki ndicho kinachofanya viongozi wengi wa dini wanyamaze kimya, waogope kuchomolewa flash.
Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu Efata. Mheshimiwa Spika, huyu Efata amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nasema nampenda Yesu. Na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu Efata, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja afanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja ifanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanya yote haya, mtu hafikishwi hata polisi.
Tulivyowakuta vijana ambao wamepigwa risasi na wanawake ambao wamezalilishwa. Mheshimiwa Spika, sikuwahi kumwona mbunge wa kiume akilia, lakini kwa mara ya kwanza nikiwa ndani ya bunge zaidi ya miaka 10 niliona wabunge wako akidondosha machozi. Walishindwa kuvumilia namna manyanyaso wananchi wa vijiji hivyo walivyokuwa wakielezea wanavyovipata kwa uwekezaji huu.
Mheshimiwa Spika, sikupenda kuzungumza hii, nimelia mpaka ofisini kwako.
Mheshimiwa Spika, wakati kijana anayeishi na risasi kichwani anakwenda pembeni, nilikuwa na katibu, miongoni mwa katibu wa kamati, nikasema mbona huyu kijana kama ana shida nyingine? Nikawa na wasiwasi labda ana shida ya akili. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo kumbe lililokuwa likimsumbua, anaishi na risasi kichwani. Tufikirie kama wabunge, tumekaa hapa tukisaidia serikali, lakini kuna mwananchi ananyanyasika na uwekezaji, anaishi na risasi toka alipopigwa risasi mpaka leo. Mheshimiwa Spika, hili tusilimalize kulizungumza. Kama itahitaji mchango kwa wabunge, basi ni waombe wabunge tumchangie na risasi ile atolewe ili aweze kuishi vizuri kijana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala la wanawake ambao tulishindwa kuwahoji hadharani, tukawaita pembeni kuwahoji. Kati yao kuna mwanamke alituelezea amebakwa na wanaume watatu, lakini mwingine amebakwa na vijana wawili ambao ni wa ulinzi wa shamba la Efata. Mheshimiwa Spika, wakati hawa mama amebakwa, wakati wanatoa maelezo, aliyebakwa mmoja ana mimba miezi 3, anasema ilibidi akimbie kijiji kwenda nyumbani kwao kwa mama yake. Alipomwelezea mama yake, akampa dawa za Kiswahili ili mimba itoke, kwa sababu ya kwa imani zao kwamba lile tendo lililofanyika kwake mtoto atakayezaliwa hatoishi vizuri. Kilichokuweko kule ni ukoloni, Mheshimiwa Spika. Leo mfikirie mwanamama ambaye ni mjamzito anataka kwenda hospitali, anatengenezewa masafa marefu, lakini kwenye shamba hapa mpaka pale kuifika hospitali hawezi. Hatuwezi kukaa kimya, Mheshimiwa Spika, kwenye hili. Mheshimiwa Spika, wanawake, wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale wananyanyasika na wanapata shida.
Kuna mazito mengi sana, ni mijito yenye roho mbaya. Yaani ni kiongozi, maana jita ni kiongozi wa dini. Haya ni taasisi, lakini si ni ya kwako, na wewe si upo hapo. Unawezaje ukawa unashuhudia damu inamwagika? Wewe ambao unajiita mtu wa Mungu, unawezaje? Unaweza kuwa na ujasiri gani ukawa unashuhudia damu inamwagika kwenye shamba lako? Yaani watu wanabakwa, wanalawitiwa. Haya, mimi sio shamba langu, ni shamba la taasisi, na wewe si ni kiongozi wao? Unawezaje ukawa na nyamaza? Nina uhakika Mwingira ana sauti kubwa kwa hawa watu. Angeliwaambia acheni huu ujinga, wangeliacha.